Zamani alikuwepo bwana mmoja, ana wake zake wawili, lakini mke wake mmoja akampa usaliti wa hali ya juu. Alipomsaliti, kaona kwenye simu yake maneno ya uthibitisho wa usaliti. Anauliza, vipi huyo mumeo kishaondoka nije? Ikabidi ya chati na yule mtu. Ni nani? Si huyo mumeo ustadhi huyo? Ambia la haula. Naam. Ambia basi nakuja kama jana bwana. Ya jana siyasahau mashallah. Angalia hapo kwenye WhatsApp kuna picha nimekurushia, tulijipiga picha jana. Ha! Yule bwana subhanallah, kutizama anamuona ni mkewe akifanya vitendo viovu kama vile. Utafanya nini wewe? Lakini mwanaume ni mwanaume, anampenda sana, akawa na subira kubwa. Na mambo kama haya huwezi kuyadhibiti ila kwa kuingiza subira. Kufika pale akamwambia kishaondoka njoo. Kisha akamwita mkewe, akamwambia mke wangu nakupenda sana. Yule naye huongeza, hata mimi nakupenda kufa. Lakini mke wangu huyu nani unachati naye? Niambie ukweli, na ukipindisha maneno inshallah kheri leo nakuelekeza kwa Mola wako. Kisha hamaki na kuua sasa hivi. Mwanamke akaona hii ni hatari. Anasema basi mume wangu, ni kweli yule kijana anayekuja nyumbani unamtuma tuma sana, mara nyingine dereva wako ndo anakufanyia vitu kama hivi, ndo imekuwa hivi. Mara ngapi? Mara nyingi tu. Mnaenda wapi? Na hijabu zote niende wapi? Humu humu ndani mwako kwenye kitanda chako. Akaambia sasa nisikilize, hivi sasa nimemuita huyu bwana anakuja, mpigie simu msisitize aje anikute humu. Ukitekeleza sharti zangu umepona, lakini ikienda kinyume utakwenda na maji. Akampigia simu, halo, weka loud speaker, halo. Kamuita majina mazuri hata mume hajai kuitwa. Sema, kumbe mke wangu ana maneno ya kizungu, honey, sweetie, baby. Ah, mimi sijai kuitwa majina kama hayo. Mwenyezi Mungu atuepushe na mtihani mbaya huu. Akamwambia njoo. Akaja yule bwana akaingia mpaka ndani. Ile kuingia akajishusha kitandani. Yule bwana alijifunika na shuka, akamwambia utanikuta kitandani. Alipofika akamkumbatia, akajua ni mke mtu, kutoa shuka ni mumewe. Ama akamwambia hata usiwe na pressure my brother, good job, thanks a lot, kazi nzuri sana unaoifanya. Mimi na wewe, mimi rafiki yako, unanifanyia 1 2 3 kweli? Akamwambia ni shetani tu, siku zote tunamlaumu shetani. Ni shetani ndugu yangu, sijakusudia kukufanyia ubaya, lakini sina cha ziada, nakuomba unisamehe na sirudi tena. Ambia kweli hurudi tena? Yule bwana analia, ambia sirudi tena. Na yule akawa anaomba radhi, anapiga magoti. Yule bwana akaambia vizuri, basi kwa sababu umenifedhehesha, mwanamke nimemtoa mbali, nimemgharamikia na watoto naye, naogopa hatari ya watoto wangu kukua bila ya mama, kwa sababu mtoto huathirika sana pale mnapohitaji kuita mama afu hakuna mama. Unavunja nyumba yangu na kusamehe, lakini iwe siri yako, usimwambie yoyote. Lakini uelewe jambo hili mimi limeniuma sana. Naweza nikasema duniani kwa wivu nilokuwa nao, mimi ni zaidi ya watu wote. Umefanya jambo moja zito sana, nimekusamehe. Umesimama, samehe brother, nikufanyie nini? Ambia huna cha kunifanyia, usirudie tu hii kesi, lakini nimekusamehe bure bure tu. Wasari'u Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Akamwambia nimekusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walqadhimina alghaidha, wanaozuia hasira zao, pressure zao, nimekusamehe. Akamwambia nashukuru. Mke wangu na wewe usirudie. Ambia nashukuru. Siku zikapita kama wiki, yule bwana anakuja kwa mkewe, analala. Kila akiamka usiku wa manane, mke halali. Nikamwambia mbona hulali bibie, tulale. Ambia wallahi sisi thubutu kulala, mume wangu utaniua. Nikilala tu bure bure tu katika jambo hili umenisamehe. Na kuna watu wanajua kuwatunza wanawake bure bure tu, kama unanipenda bure bure. Akamwambia ni kweli mke wangu, wallahi unaona na koroma, sijawahi kulala hata siku moja. Kwanza network zangu zote zimekatika kwa kitendo ulichokifanya, umenifedhehesha na hakuna ilaji, sina njia, hapana budi nikuue. Naona nikikuua, nikikupoteza, nafsi yangu itapata ubaridi. Huo ndo msimamo wangu. Ole wako ungefunga macho wewe, mimi ningekuwa nishakudunga kisu zamani. Mume wangu anaanza kulia, huwezi kunisamehe tu? Ambia nitakusamehe kwa sharti. Kuna watu wana visasi vibaya na ikiwa mwenzenu kapigwa karai kaona ni tamu kwa sababu ya mapenzi, na mtu anakuwa chizi kwa sababu ya mapenzi, hasa mtu akifikia daraja la gharamu, hujui wametoka wapi, anakuona adui. Ndio maana ukiona watu wanaopendana usipende kusuluhisha suluhisha sana, mara nyingine utaonekana we mbaya kwa sababu wanapendana. Ndio maana hata sheria ya talaka hakuna laqad batatuki thalathan anti taliqan naqdan, hakuna talaka tatu kwa mpigo, kwa sababu sheria inajua waongo hawa bado wanapendana hawa. Kama unaacha leo moja, wakati mwingine, lakini zote zote tatu ni hasira. Hasira mara nyingine inamtoa mtu akili, baadaye unamtaka mwenza, sasa huwezi kurejeana naye kama hamjaanza kufanya uchafu tena. Akamwambia, sasa mke wangu, ni kweli mimi nilikuwa na nia lazima nikuue. Chagua ihda amrain, imma nikuue wewe au nimuue yule mkorofi. Mmoja akishakufa basi mimi nahisi nafsi yangu itabadilika, lakini siwezi tena kuishi katika hali ya namna kama hii. Hiyo ndo ahadi naitoa kutoka moyoni, mke wangu. Ishapita miezi 6 bado ana kisasi cha kuua. Ewe unatembea hovyo na wake za watu, tahadhari maisha yako ya dunia na ya akhera. Utauliwa, utaumizwa. Mara nyingi ukimwona mtu anakutumia message, anakupigia, wewe unatembea na mke wangu, nitakuroga, nitakufanyia wewe. Huyo wala sio mfanyaji, mfanyaji hasemi. Lakini muogope yule mtu ambaye message yake moja tu, babu, endelea na hiyo kazi, umeoa wewe huyo, tumeoa wawili, endelea, afu asiendelee tena. Ukamtumia message nyingi, yeye kakaa kimya, ukaona bwege hili lishaogopa. Hajaogopa huyo, na atakushughulikia. Na ukifika kaburini, tuadhiba nisfi adhabi hadhihi al-umma, hata Mungu atakushughulikia kwa nusu ya ummati Muhammad adhabu yao. Idadi ya watu wa nusu ummati Muhammad wenye makosa ndo adhabu yako. Mke wa mtu isikie hivi hivi. Hata Sheikh Abubakar katusomea hapa katika mwezi wa Rajab, Isra na Miraji, aliwaona watu baina aidihim lahamun nadijun fi qudur, aliona watu mbele yao kuna nyama nzuri inanukia, ipo kwenye sufuria. Wanaacha nyama nzuri, Wanaenda kwa lahmuniun khabithun, wanaenda nyama imeoza, wanafakamia. Hata Mtume alishangaa watu wanakula nyama za wadudu, akaambia hawa ni kina nani? Ambia hadha rajulun min ummatik, huyu ni kidume katika ummati wako, ana mkewe mzuri wa halali kabisa, anamwacha anaenda kwa hawara yake mpaka inafika asubuhi, atalishwa nyama zilizooza. Ana balaa sana mzinzi. Mke wa mtu ni mbaya sana Waislamu. Na uzinifu inshallah kheri ulivyo, hata ufanyiwe dunia gani, hata mujifiche chini ya ardhi, lazima utajulikana siku moja mlishawahi kufanya uzinifu, haifichiki hii. La pili, mtu yoyote ambaye anamuoa mwanamke, maanake kuna ule uchumba, hebu tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Allah ametaka muoane, nyie mmeanziana kwa kuziniana. Miongoni mwa changamoto na ndoa zenye matatizo sana ni zile ndoa za kukamatiana kabla ya zawaji, na watu wengi ambao walionjana mwanzo, mara nyingi sana hizo ndoa hazidumu Waislamu, hazidumu, hazina baraka kabisa. Ndoa ni ndoa, uzinifu ni uzinifu, haviwezi kuwa pamoja vitu hivi. Naam. Na nikwambie tu, ikiwa mlikamatiana mwanzo, ile dhambi yake huyo mwenzio atakuja kukamatiwa tena, na wewe utakamatia sehemu nyingine. Dhambi ya zinaa ni mbaya sana, na ukifanya dhambi kubwa kama ya uzinifu, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya mpaka uitende. Mzinifu ana makosa yanavutana, yanaingia, inaleta ukame, inaleta chaka, inapunguza umri, ina mambo mengi sana. Yule bwana akaambia, basi mme wangu, kuliko kuniuamie basi nipe talaka. Akaambia, wallahi hata nikupe talaka 100, kukuacha si sababu, tayari ushaumiza moyo wangu. Yuko mmoja pia, simtuhumu kwa ukweli, Waislamu, usaliti ni mbaya, usimsaliti mwenzio. Kwa mfano unamsaliti mkeo, si haja kuona bado hajaisha. Unajua siku ya kiyama kesi yako nini? Ataitwa yule mwanandoa, ataambiwa achukue thawabu anazozitaka kutoka kwako. Ufikiri ataacha? Una visimamo vyako vya Lailatul Qadri vyote anazoa hivyo, amwache nani? Vyote hivyo na mijidhambi yake yote atakutwisha, wewe endelea tu. Yuko mmoja alisalitiwa na mke wake. Baada ya kusalitiwa na mke wake yule, basi karibia miaka 4 akirudi kazini anampiga mkewe, anamkata na nywele, alafu analia, kesho tena anampiga tena, anasema si unisamee, ambia ili kila nikijaribu kukusamea haliwezekani. Kila siku anampiga, lakini aliahidi jambo moja kubwa, inshallah kheri, kama ni waganga nitamaliza, kama ni hela nitatoa, lakini yule bwana alofanya chochote na wewe lazima nimpoteze duniani. Basi yule mwanamama asema mpaka leo kila siku lazima mume wangu nikimjeuria kidogo tu anakumbusha yale, anavuta ile picha, siamini ilikuwaje siku hiyo, mwanamke wewe umekosa nini kutoka kwangu? Nimekukuta mtoto mdogo unafanya mambo kama haya, afadhali ungeniomba talaka tukaachana, lakini umenifanyia moja kosa kubwa sana. Na mwingine akawa anaenda kwa mume wa haramu na mtoto wa mume wake, mpaka mume wake ambia, afwan, usiende na mwanangu. Anasema basi njoo mchukue niende kwanza, mimi huyu nampenda sana, siwezi kumwacha. Mtu kamghuri mke wa mtu na pesa zake. Mwisho kabisa mama yule anapata maradhi, anafunga kauli, tayari kashaachwa na mumewe. Watu wakamwambia mume, mume we, mwenzio yuko sakaratul maut, ushamwacha si mkeo, lakini mshawahi kulala kitanda kimoja, mshazaa, kamkague hali. Yule mwanamama alikuwa tayari ashapoteza fahamu, hasemi. Alivyoingia tu ile mtalaka wake kaamka, akaanza kulia.
Wallahi ba fulani, nimekukosea sana. Katika watu duniani nilowatingisha na kuwaeka maisha sio yao, nimekufikisha sehemu mbaya sana kwa anasa za dunia. Dunia ni mchezo mchafu, na kuomba unisamehe. Nimefunga kauli kwa sababu ila rabbika yawma idhinil masaq. Kalla idha balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati as-saqu bis-saq. Roho imefika katika mitulinga ya shingo, mwanamke anataka kufa, anakuja mumewe alomsaliti, ambia wallahi nimefanyia kitu kibaya na Mungu hayuko radhi na mimi mpaka unisamehe. Yule bwana ni mrahemevu, ambia kwa hali uliokuwa nao nimekusamehe. Yule analia, ambia bado, ambia nimekusamehe, ambia wallahi nimekusamehe, ambia nimekusamehe, hujanisamehe bado, ambia nimekusamehe, ambia hata unisameheje bado lile kosa lako halijafutika. Ambia mimi nimekusamehe, muombe Mungu akusamehe naye. Mesha sahau tena. Anamwacha mkewe, anatoka hatua mbili tu, yule mwanamke anafariki. Waislamu, anafarikia akiwa nje ya ndoa kwa sababu ya usaliti. Mambo ni yale yale tu, mambo ni yale yale, na yaliokuwa ndani ya ndoa ni mazuri zaidi kwa sababu yana kheri za Mola wetu. Basi yule bwana siku moja akamtafuta yule bwana, akawa anaendelea kumtuma kazi, mfanyakazi wake. Siku hiyo akambia, bwana, twende pahala fulani bwana na shemeji yako. Wakatoka usiku, akampeleka pahala. Kufika pahala ishapita miaka 6. Akamwambia hapa huna ujanja na hapa utakwisha wewe. Unakumbuka ulifanya nini na mke wangu? Yale mambo brother hujasahau mpaka leo. Ambia inshallah kheri mabichi na yaona kana kwamba yametokea jana. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha wa tabghudhu man asaa ilaiha. Hizi nyoyo hizi ukiupasua moyo wa mtu hakusahau ndugu yangu, hata miaka 100 yule alinifanyia kitu fulani, na hana raha mpaka kuone umepotea. Nyoyo zina mambo, zinazungumza hizi. Akaambia wallahi we shahadisha na undo mwisho wako, na tukiondoka hapa kama roho hazijatoka bora itoke yangu, lakini mimi nakuambia brother, siamini wewe brother ulivyokuwa utaka kuniua mimi ndugu yako. Mimi naambia katika hilo nimejaribu nimejitahidi vipi nikusamee, nashindwa. Sasa wewe unakufa, wewe unakufa. Kwa hiyo ndugu yangu nikuhusie, ukiteleza na mke wa mtu mara moja, jihesabie wewe ni mtu wa kufa. Na wanawake ni wadhaifu, usione kana kwamba ndio tayari atayastiri yale. Wanawake wana mapungufu, anaweza akakaa na mumewe tu akaanza kusimulia, fulani alikuwa akinitakataka sana mkweli, tena siku moja ndo akawa amenishikashika. Hajatumwa aseme, anasema tu, na Mungu kubainisha jambo la haki kwa anayedhulumiwa. Mwanamke haonyeki, hana usiri katika hayo mambo awe atakavyokuwa. Kwa hiyo mambo ni ukweli. Una shida ya mke, oa tu, hakutoshi ongeza mwingine na mwingine. Hii ndio ndoa inavyotaka Waislamu. Kwa hiyo mwanamme haelewi somo kwa kufokewa, wala mwanamke haelewi kitu kwa kufokewa. Lazima uwe na kauli mzuri. Kwa hiyo mke hususan haelekezwi mbele za watu wala mbele za watoto. Kuna watu wengine wanafujo, atamsema mkewe mpaka mbele za wafanyakazi, mbele za watoto, mbele za wakwe zake, akapayuka na sauti kakasirika hivyo. Lazima yule mke umheshimu, fanya uadilifu ndani ya ndoa. Jambo la pili, mwanamke kisheria umgharamikie kwa kumlisha pale unapokula wewe. Haitakikani mwanamke ukamwacha njaa, ni makosa.
Kisha Mtume akasema pia umvishe una mwanamke apendeze, awe na mafuta ya kutosha, avutie mwanamke. Na sehemu nyingine usithubutu kumpiga usoni mwake. Mwanamke mara nyingine anakosea na anaonywa, lakini sio maonyo kupigwa katika uso wake. Kwa hiyo Waislamu, jambo la mwanzo la kuchuma moyo wa mke wako, kwanza kabisa ni kumuita majina anayoyapenda, na hii ni haki ya Muislamu, antad'uha biahabbi asmaiha, wamuite kwa majina mkeo mazuri. Tafuta jina zuri, kama litakuwa la Kiarabu, kama litakuwa la Kiswahili, kama litakuwa la Kizungu, tafutie jina zuri, na ni mengi majina. Ingia katika washairi wa mapenzi, jifunze kumuita mkeo. Asali ni Kiarabu na ni Kiswahili. Asali ni tamu, kwa Kizungu inaitwa honey. Kwa hiyo ukisikia honey, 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 maana yake asali. Mnaonaje ilivyokaa? Kuna wanaita nini, possessive pronouns, sawa eh? Kuna vijina vimilikishi, kuna yua, kuna awa, kuna mai, maanake mai yangu. Kwa hiyo pia mke ukimwita mai, tushaelewa mai, my wife, my wife. Usizoe tu mke wangu, japokuwa nalo lina utamu wake. Kuna sehemu mke wangu, sio wewe mwanamke. Kwa nini ajue mwanamke? We mjinga we, mtu anamuita hivyo. Mtafutie majina mazuri. Bwana Mtume akimuita Saida Aisha Humaira, Humaira mrembo cheupe dawa hicho, ya Aish, haiti ya Aishata, ya Aish, mwite yale majina. Na hata wewe niambieni, niambieni leo unarudi nyumbani, mkeo asikuite yale majina uliozoea, baba fulani. Leo kaambia baby, utajisikiaje? Niambieni wenyewe. Utakuta huko mabarabarani kwa mantilie ndio mtu huitwa baby. Si hata hiyo mke wangu haijambo, mtu anaweza ile kuitwa tu mume wangu na mke wake utafikiri anadai kodi ya nyumba. Haiti shekhe, labda pametokea ugomvi hapo ndo utasikia mume wangu au ataka hela tena, useme we mume wangu. Sasa iwe anapata tabu. Naam. Kwa hiyo ikramu ya mwanzo, hili jina sio jambo dogo. Tafuta, nakwambia Waislamu, tafuta leo jina zuri lenye kuvutia, kamuite nalo mkeo, alafu msikilizie, kama hajalipenda badilisha. Zisiwe zile lugha za kimapenzi zinaishia kwenye movie mnazotizama tu. Yale ndio maisha halisia watu itakiwa waishi, na kuna watu hata hiyo dini hawana, lakini ndio maisha yao. My love, my lovely, honey, my sweet, watu wanaitana majina kama hayo. Basi na wewe leo, kitu cha mwanzo kamwite mkeo jina zuri. Kitu cha pili muhimu, ukirudi leo nyumbani, mtafutie hadia, gift, zawadi, hata isiwe kitu kikubwa. Tafuta peremende tu, ile peremende inawasha moto katika moyo wa mkeo. Mbebe peremende, nunua biskuti, mbebe machungwa, mtafutie bangili, mtafutie nguo za ndani, mtafutie shumizi, mtafutie vitu kama hivyo tight.
Usinunue kama ile wajibu kwamba ni kazi yako kununua nguo. Mnunue kitu kizuri, na kama una uwezo fanya makubwa zaidi. Mnunulie almasi, mnunulie dhahabu. Umeiona hii? Hii yako tu. Hapo ndo unakomba moyo wake. Mzawadie. Wewe hapa tumekaa tu, mtu asikupe chochote, lakini akupe uturi tu, aturi ile shekh kidogo, unajisikiaje? Alafu kutokee vurugu msikitini, yule bwana aanzishe jambo, watu wampinge, wewe ufikiri na wewe utapinga? Kashakupa uturi wake. Niambieni kweli, utapinga? Unaona aibu, ushakula uturi. Aturi tu ile. Basi wale walinganiaji wanakuwa wajanja, anakupa aturi alafu anakupa maneno mazuri ya Mungu, hupingi shekhe. Shekhe, na dharura kile, unatulia. Jamaa wewe naye mambo yenu haya. Ndio shekhe wangu. Haya, lete story. Ah, story bwana, mtume Mungu kanena na hivi. Kweli shekhe wangu, acha tutafute fursa. Atur. Kwa hiyo zawadi zinafungua moyo. Wewe unarudi hata maembe, kisa umeacha hela ya kula, tafuta matunda. Na yale matunda ili yawe ghali, usipende kumpa mtoto, peleka kabatini, mwambie mke wangu njoo unipokee. Na hata kama haja ya kupokea usikasirike, mwambie mimi nikileta nataka unipokee wewe. Mtoto, baba nipe, wewe chukua hii. Mwite mamako, unasema njoo upokee, au sio jamani? Nini tena Big G? Mara wewe nawe samisha kwa mtoto tena. Mimi ndio. Wewe si baby bwana, mtoto. Na kila siku ikawa tabia yako iwe unatumia shilingi 100 tu kumridhisha, kinakaa kitu moyoni. Siku kabisa, vipi umeleta nini leo? Anakusachi kabisa. Ah, hujaniletea hata kitu jojo basi. Lakini vipi? Mimi nitaacha kukuletea leo, sijabeba kitu. Ah, mara unatoa kwenye kofia bangili za dhahabu. Ni wangu, anakukumbatia, anajisikia raha. Ugomvi haukai hapo, ugomvi haukai. Unampa jina zuri. Kitu cha pili unambebea zawadi. Kitu cha tatu ni sheria, muandae kabla hujafika. Mpigie simu, halo mke wangu penzi, haya za nyumbani, mjambo na watoto, nakupenda usilisahau, I love you so much, ana moto fiki ya habibti, unaniua, nakupenda sana. Kwani uko mbali? Hata siko mbali, niko jirani hapa. Sasa si ungekuja tu? Nataka ujiandae nije nikuone mke wangu. Ukishamaliza nitumie text tu kwamba njoo. Yeye mwenye sasa nijiandaeje? Lazima ajisafishe. Ni kweli si kweli? Mimi nataka nije nyumbani mke wangu, ukishajiandaa nije. Automatically anaanza kufanyia mazoezi. Utamkuta anaingia ndani anajiandaa. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne, kuwa mwepesi sana kujali ndugu zake, familia yake, hasa mama yake. Nunua matenge mpelekee mama yake, nunua koti mpelekee baba yake. Na siku moja moja waite wazazi wake kwako, uwatoe wafurahi, halafu mpe hela mwenyewe, mwambie mtumie mama yako, mtumie baba yako. Weka hiyo bajeti, isiwe mpaka mtu asema ah, hayo maziwa ya baba hatupati. Mara nyingine watu wanamwozesha mtu mkwe, wanajua mashallah mambo yataenda vizuri. Basi wajali sana ndugu zake, atakupenda na hapa atakuheshimu na kukusaliti atakuwa anaogopa. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tano, beba sana, napenda sana wale watoto wake uliozaa naye, waletee nguo, wavalishe, fuatilia masomo yao, kuwa na uchungu nao, jua umri wao, huyu ana miaka kadhaa, huyu ana miaka kadhaa. Tengeneza tabia mpaka wale watoto waonekane wanakupenda kuliko mama yao.
Lakini wewe ukirudi hata mtoto mbebi, mtoto analia anakutaka, hebu mshike mwanao huku bwana, mambo yenyewe ndio hivi hivi. Lakini mwanamke ana enjoy pale anapotoka na mumewe, mumewe akabeba begi lile la mbele, akasema anamweka mtoto hapa, wanasubiria daladala waingie, kambeba mwanaye. Hapa mwanamke unammaliza kabisa. Ni kweli si kweli? Safari ndefu, ana nguvu gani ya kubeba mtoto? Beba wewe. Lakini unaona aibu. Lakini kuna baadhi ya makabila anaendesha baskeli, anambeba na mtoto wake mgongoni. Wanaume, mbebe mtoto, na mara moja moja waogeshe wale watoto. Jambo la sita, hata Mtume kana yakhdumu li ahli, alikuwa akifanya khidma ndani. Na wewe siku moja moja fanya usafi pale ndani, mtandikie kitanda wewe siku moja moja, bali kamuogeshe. Na siku nyingine, mke wangu mimi nataka kufulia nguo, fua zile nguo zake. Na mara moja moja, japo mfanyakazi yupo, chukua nguo zake zipige pasi. Hapa utakuwa umemmaliza mwanamke, kwa sababu jambo hili ni ghali na wanaume ili hawaliwezi illa ma rahima rabbi. Mungu ampe rehema zake tu. Mwingine hata mtu kumuuliza mkewe za asubuhi umeamkaje, ana homa, hilo pia hawezi. Hasa awe na wake wengi. Wewe mwenyewe mnajua mpo wengi, unajua hali ilivyo. Mambo mengine inshallah tuyamalizie wiki ijayo bifadhillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salam.